Ndugu msikilizaji na ndugu mfuatiliaji YouTube. Basi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, akaumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Baba, wewe ndiye kuabudu na wewe ndiye nakutegemea kila kazi, na kwa uwezo ulionijalia mpaka kufikia katika wakati huu nikiwa na afya nzuri, na pia nikiamini na wenzangu mkiwa na afya nzuri, basi lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako leo nimeamua kuwaletea dawa ili waja wako waweze kujifundisha, ili wako waweze kujitibu na walionayo. Basi sitakuwa mwingi wa mchoyo kwa uwezo kujia na ukaweza kunisaidia kupata elimu hii na kuwa na ujuzi mbalimbali ambao umenibariki mikono yangu bila kuwa kunibariki mikono yangu kuwa kushughulikia watu na wanapona vizuri kwa uwezo wako Baba. Mganga ni wewe, mimi ni nguvu tu, umenipa tu uwezo wa kushika dawa zako na nafanya kazi zako na zinafanya kazi. Basi mganga ni Mwenyezi Mungu, mimi kazi yangu ni kuchukua dawa na kuwapa wagonjwa wako na kuwapatia tiba, na tiba inawasaidia basi na wanakuwa na imani Mwenyezi Mungu ndiye anayewajibu, bali mimi ni kushika dawa na kufanya dawa, basi dawa inakubalika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bila yeye dawa haiwezi kafanya kazi, bila yeye Mwenyezi Mungu kukubali, hiyo dawa haiwezi kafanya kitu chochote. Basi leo nimekuletea hapa mbele yetu, kwa wengine wanaita ndulele, kwa wengine wanaita matulatula. Haya ni matunda ya matulatula au ndulele. Basi leo nakupa faida yake. Unaweza ukakata haya matunda tunda ya ndulele, ukazikata vizuri, ukaweka katika chombo chako, sufuria, ukachemsha vizuri, ukajifusha kama una tatizo la uchawi mwilini au mtoto wako analialia usiku halali, basi mfushe hizi ndulele. Pia kwa wale wanaume ambao wanasumbuka, wanasema bwana mzee hawiki vizuri, basi kata hizi ndulele, chemsha vizuri, basi utakuwa unatumia kunywa kikombe kimoja jioni. Tumia ndani ya siku 7 au siku 14, mzee atawika vizuri na atawika sawasawa, na atafanya kazi vizuri. Pia ndulele hizi unaweza ukazitumia kama kinga, kuweka katika mfuko wako, basi ni kinga tosha ya kuzuia chuma ulete na kuzuia tena mbaya. Au na biashara yako wewe ni machinga, chukua ndulele hata unaweka moja kwenye biashara zako, au kama wewe ni mama ntilie, weka kwenye kisanduku chako. Pia kama wewe unafanya kazi yote ile, basi chukua tunda hili moja weka kwenye kazi yote unaifanya, na Mwenyezi Mungu atakusaidia na itasaidia kukingia ule ubaya au zile husuda za watu wabaya. Pia ndulele hizi unaweza ukazitumia ukachomeka katika nyumba yako, kona nne za nyumba. Pia zinasaidia kufukuza fukuza wachawi ili wasiweze kuingia ingia katika nyumba yako. Pia ndulele hizi unaweza ukazitumia kwa ajili unaenda safari au unaenda ugeni sehemu ufike salama, basi chukua ndulele hizi moja, rusha mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, pande nne za dunia, basi nenda safari yako utafika salama bila tatizo lolote. Hiyo ndio uwezo wa ndulele au matulatula. Pia matunda haya yana mambo mengi, yana shughuli nyingi, yanachanganywa na baadhi ya dawa, yanafanya mambo mengi ya ajabu. Hizi ni ndulele tu, lakini zina maajabu sana. Ukianzia mti wake una mambo mengi, ukija kwenye matawi una mambo mengi, mizizi usiseme. Basi faida niliyowapatia itawasaidia, niongezee faida kidogo ya matawi yake. Wewe kama ni mtu una maradhi yale ya kisonono, basi chemsha, tumia kunywa. Kama una kaswende tumia kunywa. Kama una magonjwa ya zinaa, basi unatumia kuchemsha yale majani yake, unatumia kunywa, basi atakusaidia tatizo hilo na utakuwa vizuri. Basi faida niliyokupatia itakusaidia, basi wewe fanya. Kwa hiyo niliyopatia elimu ndogo, basi itawasaidieni. Basi unaweza kupata namba yangu za simu, ukaandika 0745 38 alafu 28 alafu 90, au ukaandika alama ya kujumlisha 255 7 45 38 28 90. Namba za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 7 45 38 28 90, namba za WhatsApp. Pia unaweza ukanipata Facebook, ukaingia pale search ukaandika DR. SHARiFU SHARiFU, ukapata maelekezo yangu na huduma zangu vizuri nazozitoa. Pia unaweza ukanipata imo au unaweza ukanipata kama nilivyokueleza. Basi ukiwa na shida yoyote, tatizo lolote, basi nipigie simu, wasiliana moja kwa moja kupitia namba nilizokutajia. Basi Mwenyezi Mungu atakusaidia popote ulipo, wewe wasiliana au kwa ushauri zaidi.